In amsakahuma, hakuna atakayeweza. In kwa maana ya ma, Hakuna yoyote atakayeweza kuzizuia hizo, min ahadin, yoyote, min ba'dihi, baada ya Allah, isipokuwa yeye mwenyewe Mungu. Kama akiamua kuziachia, hakuna atakayeweza kuzidaka. Sijuzi ardhi imecheza huko wapi? Uturuki imecheza ikucheza hivyo kule teknolojia haijafika, Hamna wataalamu kule, au hilo kutokea huku Bukoba. Mwaka mmoja ilipita Tanzania, Imam Mursalina alikuwa anaswalisha Isha, anatoka katika Sami Allahu liman hamida, Mungu akaitikisha hivi. Mimi nilikuwa niko kule juu. Mwaka jana ilikuwa mwaka gani? Isha mwaka gani kwa? Mwaka juzi. Watu wote walikimbia hapa msikitini, mimi wa kwanza kufika Mikumi. Tulikwenda mbio wote, si tubaki msikitini tufe. Msikiti ulilia huko. Hakuna teknolojia, vibwengo hawapo, Babu wale. Sasa mbona hawawezi kuzuia vitu kama vile vidogo vidogo tu, Mwenyezi Mungu anasema hebu kompeni kazi ya Mungu na hao wanaofanya. Acheni kuongopeana. Mungu anasema acheni kuongopeana huko. Hamwezi hata kuzuia mbingu. Kitu kidogo tu mbingu. Sheikh Daudi, acha kuongopewa bwana. Mtu bwana amekuwa akitaka kuoa akachungulie, akitaka kusafiri akachungulie, akitaka kusoma akachungulie, hata akichaguliwe wewe sasa ndio shehe wa mkoa akachungulie. Umechungulia nini? Mwambie Mungu tu. Mwambie Mwenyezi Mungu tu. Amka asubuhi na a'udhu bikalimati llahi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwambia hivyo. Zipo adhkaru sabah wal masaa, soma zile. Kuna dhikri za asubuhi soma, kuna dhikri za jioni soma. Ndio hiyo ndio dawa hiyo, unamkabidhi Mungu. Hamna kitu kingine. Soma Qur'ani hii yenyewe, Qur'ani soma. Hakuna shaka. Ayatu Kursi ile dawa kubwa, mwanga anaruka na akupati. Na ukisoma leo ukaacha, kesho anakuja hivyo. Kwa sababu hamna jamaa wabishi kama wale. Wakikutaka. Yaani wewe ukijiachia tu. Sallu ala nabi.